Ishi bila wasi na Red Relax kutoka Vodacom. Piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli, chagua Red.
Vodacom, power to you.
Habari ya asubuhi Tanzania, karibu sana. Hii ni AyoTV, mimi ni Janeth Mesomapya. Na leo ni Jumamosi ya tarehe 2, tunakutana kama ilivyo kawaida, ambapo unapata fursa ya kuzijua zile habari zilizotokea kwenye kurasa za kwanza na kurasa za nyuma za magazeti ya Hard News, michezo pamoja na udaku. Na moja kwa moja nalo gazeti la Habari Leo, ambapo habari yake kubwa inasema hoja mbili kuivusha Kenya uchaguzi wa marudio. Habari hii inaendelea ukurasa wa pili. Habari nyingine inasema mtoto ajeruhiwa pajani akipambana na simba, ambayo iko ukurasa wa 4. Mufti Zuberi awashukia walio watapeli mahujaji. TFC wahaha kukusanya bilioni 8 za pembejeo. Hizo ni habari zilizotokea kwenye ukurasa wa kwanza wa gazeti la Habari Leo, na tukisoma kwa ufupi habari hii kubwa inatoka ukurasa wa pili. Habari hii inasema wakati mahakama ya juu nchini Kenya imeyafuta matokeo ya uchaguzi wa uraisi uliofanyika mwezi uliopita, ikisema kuwa hayakuwa halali na kuamuru uchaguzi mpya kufanyika katika siku 60 zijazo. Mambo mbalimbali yamegubika uamuzi huo. Mambo muhimu yaliyojitokeza na ambayo ni lazima yapatiwe ufumbuzi kabla ya kufanyika kwa uchaguzi wa marudio ni kupatikana kwa majawabu ya hofu iliyoibuliwa na upande wa muungano wa vyama vya upinzani, yani NASA, kuwa Tume ya Taifa ya Uchaguzi na Mipaka IEBC haiwezi kuendesha uchaguzi wa marudio kwa uhuru na haki, huku nao upande wa serikali wa Jubilee ukihitaji majibu ya hofu kwa kuwa mahakama ya juu inaendeshwa kisiasa. Hiyo ni habari kubwa ya gazeti la Habari Leo kutoka kwenye ukurasa wake wa kwanza. Lakini tukisoma pia habari ya mtoto ajeruhiwa pajani akipambana na simba ambayo iko ukurasa wa 4. Habari hii inasema mtoto wa kiume Nyatuliangila Madirisha mwenye umri wa miaka 13 amejeruhiwa vibaya paja lake la kulia baada ya kuzinduka usingizini na kwa ujasiri wa kipekee akamshambulia simba aliyekuwa akimpapasa mwilini kwa kumpiga ngumi usoni. Kutokana na tukio hilo, mtoto huyo ambaye ni mkazi wa kijiji cha Isinde, kata ya Mtapenda, katika halmashauri ya Nsimbo wilayani Mlele mkoani Katavi, amelazwa katika hospitali ya manispaa ya Mpanda kwa matibabu baada ya simba huyo kumjeruhi vibaya paja lake la mguu wa kulia. Hizo ni habari zinazotoka ukurasa wa kwanza wa gazeti la Habari Leo. Unaweza kupata nakala yako kusoma habari hizi na nyingine nyingi. Gazeti la Mwananchi leo limeandika habari kubwa, mahakama Kenya yaweka historia ya uchaguzi mkuu. Lissu Kibatala wapelekwa Longido kuokoa jahazi. Mkosoaji wa Rais Kagame ametoweka nyumbani. Almasi ya shilingi bilioni 33 yakamatwa uwanja wa ndege Dar. Na tukisoma pia kwa ufupi kabisa habari hii inayotoka ukurasa wa 5, serikali ya shtukia almasi ya shilingi bilioni 32.8 uwanja wa ndege wa Dar es Salaam. Habari inasema polisi wa uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere JNIA wamezuia almasi yenye uzito wa kilo 19.5 kusafirishwa kwenda Ubelgiji kutokana na utata wa thamani yake. Kamanda wa polisi viwanja vya ndege Martin Otieno alisema jana saa 1 usiku kuwa vito hivyo vinamilikiwa na kampuni ya Petra Diamonds ya Afrika Kusini iliyodai kuwa vina thamani ya shilingi 32.8 bilioni. Na mnukuu anasema, tumezuia mzigo huu baada ya serikali kutilia shaka hesabu zilizotolewa na kampuni ya Petra Diamonds ni ndogo, hivyo serikali inapiga hesabu upya, mwisho wa kunukuu, alisema. Hiyo ni habari inayotoka ukurasa wa kwanza wa gazeti la Mwananchi. Habari nyingine ni ile ya Lissu Kibatala wapelekwa Longido kuokoa jahazi, ambao pia inatoka ukurasa wa 5. Inasema Chadema inatarajia kurejea mahakamani Jumanne wiki ijayo ikiwa na mawakili wawili zaidi, Tundu Lissu na Peter Kibatala, katika shauri lao la kupinga kutupwa rufaa ya kupinga kutenguliwa kwa ushindi wa mbunge wa Longido Onesmo Ole Nangole. Akizungumza na gazeti hili jana, Nangole alisema mahakama ya rufaa ilitupa rufaa hiyo kutokana na mapungufu ya kiufundi, lakini wameamua kurejea mahakamani. Hilo ni gazeti la Mwananchi kwa habari hizo na nyingine nyingi unaweza kupata nakala yako kuendelea kusoma. Gazeti la Nipashe Habari yake kubwa inasema undani pigo la Kenyatta uraisi. Sherehe za Eid el-Hajj, Rais wa Zanzibar Dr. Shein aliongoza sherehe za sikukuu hiyo. DC aliyenusurika amesimulia vile alivyokimbia kukwepa mikuki. Msiba siku ya Eid, dereva wa Fuso alikuwa chakari kwa pombe aparamia basi la abiria na kuua na kujeruhi. Nsajigo asema hasira zetu tutazionyesha Njombe. Hizo ni habari zitokea kwenye ukurasa wa kwanza wa gazeti la Nipashe. Na tukisoma kwa ufupi habari inatoka ukurasa wa pili ya msiba siku ya Eid el-Hajj inasema ni majanga. Hivyo ndivyo unavyoweza kusimulia kisa kilichomkuta mwanamke mmoja akiwa na watoto wake watatu waliokuwa wakielekea kwenye sherehe za siku ya Eid el-Hajj kupata ajali mbaya iliyowafikisha wodini huku mama mwingine akifariki dunia. Ajali hiyo ilitokea jana baada ya basi la abiria aina ya Toyota Coaster kuparamiwa ubavuni na lori aina ya Fuso lililokuwa likiendeshwa na dereva anayedaiwa kuwa wakati huo alikuwa amelewa chakari na pembeni yake akiwa na misokoto kadhaa ya bangi. Kwa mujibu wa mashuhuda, ajali hiyo ilitokea majira ya saa 12 asubuhi eneo la ujenzi kwenye barabara ya Morogoro wilayani Kibaha, Pwani, wakati basi hilo lililokuwa limejaza abiria likielekea jijini Dar es Salaam. Hiyo ni habari inatokea ukurasa wa kwanza wa gazeti la Nipashe. Habari nyingine ni ile inatokea ukurasa wa tatu wa Dr. Shein, mashehe watoa neno sikukuu ya Eid el-Hajj. Rais wa Zanzibar Dr. Ali Mohamed Shein amewataka Watanzania wote kuungana katika vita dhidi ya kuenea kwa ukimwi na matumizi ya dawa za kulevya. Dr. Shein aliyasema hayo katika baraza la Eid el-Hajj lililofanyika Fumba mkoa wa Mjini Magharibi Unguja jana. Mawaidha yenye kuhimiza matendo mema yalitolewa pia katika maeneo mbalimbali nchini ikiwa ni sehemu ya kusherehekea sikukuu hiyo. Na hilo ni gazeti la Nipashe. Unaweza kupata habari hizo na nyingine nyingi ukipata nakala yako. Gazeti la Tanzania Daima habari yake kubwa imeandikwa haijapata kutokea. Mahakama Kenya yafuta matokeo ya urais, Odinga agoma kurejea ulingoni, Kenyatta akubali. Ni hukumu ya kwanza ya kihistoria Afrika. Habari nyingine inaonekana kwenye ukurasa wa kwanza wa gazeti la Tanzania Daima, sauti ya watu ni watoto 30 wazaliwa Eid el-Hajj. Waziri Lukuvi ayashukia mabenki, mara pa Botswana chali. Huo ni ukurasa wa kwanza wa gazeti la Tanzania Daima. Unaweza kupata nakala yako kusoma zaidi. Mtanzania imeandika habari yake kubwa hii ya Kenya balaa, hoja za mahakama zilizotengua ushindi wa Kenyatta. Ya kwanza ni IEBC iliendesha uchaguzi usiokuwa wa haki, ukusanyaji wa matokeo haukufuata katiba, baadhi ya fomu za matokeo hazikujumuishwa. IEBC imeshindwa kuthibitisha matokeo ya uchaguzi kwa mujibu wa sheria, na IEBC ilivunja sheria na katiba katika kuendesha uchaguzi. Huo ni ukurasa wa kwanza wa gazeti la Mtanzania. Habari nyingine inatoka kwenye ukurasa wa kwanza ni ajira za TRA zaonyesha ukubwa wa tatizo la ajira. BAKWATA kuchuja taasisi za kusafirisha mahujaji. Msondo Ngoma, mastaa wa dansi jukwaa moja leo Travertine. Huo ni ukurasa wa kwanza wa gazeti la Mtanzania. Unaweza kupata nakala yako ili kusoma zaidi. Gazeti la Uhuru limeandika historia Afrika, mahakama yafuta matokeo ya urais Kenya, yataka urudiwe ndani ya siku 60, wafuasi wa Raila Odinga waserebuka. Habari nyingine inatokea kwenye ukurasa wa kwanza ni wanaonunua ardhi Dodoma wapewa tahadhari, wasomi wafunguka, waliotapeli mahujaji wakaliwa kooni. Hilo ni gazeti la Uhuru, unaweza kupata nakala yako pia. Na nikihamia magazeti ya Udaku, nalo gazeti la Sani pamoja na Risasi, unaweza ukapata nakala yako ili kujua kwa undani nini kimeandikwa kwenye magazeti haya. Na nikihamia pia magazeti ya michezo, nalo gazeti la Mwanaspoti, Champion pamoja na Bingwa. Na gazeti la Mwanaspoti habari yake kubwa imeandikwa kwa Chirwa, Ngoma na Ajib zilipendwa, Aise Simba waizidi tena maarifa Yanga. Huo ni ukurasa wa kwanza wa gazeti la Mwanaspoti, ikiwa ukurasa wake wa nyuma imeandikwa ovyo tu Wenger na Sanchez ni vita mpya. Na kwenye habari za burudani na mitindo, safari Amemshangaa mpenzi wake wa zamani Nicki Minaj kwa kutompa pole kwa msiba wa mjomba wake. Selena wajanja aisee wamedukua akaunti ya mrembo Selena Gomez na kurusha picha za utupu alizopiga na mpenzi wake wa zamani Justin Bieber. Habari nyingine ya burudani inayopatikana kwenye gazeti hili ni Kim Kardashian. Mgogoro unafukuta ndani ya familia baada ya Kim kuanza kupitwa kwa mkwanja na mdogo wake. Hilo ni gazeti la Mwanaspoti. Unaweza kupata nakala yako kusoma kwa undani habari hizi na nyingine. Champion imeandika TFF yaamua kumlinda Shishimbi asizinguliwe, watakaomzingua sasa kukiona cha moto. Kocha asema huyu Okwi atawafunga kinoma. Striker kutoka Barcelona aongezwa Taifa Stars. Chirwa aibuka achimba mkwara mzito. Simba yailetea Azam striker. Taifa Stars Botswana kazi ipo leo Uhuru. Usajili wa Sanchez na Philippe Coutinho wa Buma. Huu ni ukurasa wa kwanza wa gazeti la Champion, na ukurasa wake wa nyuma umeandikwa usajili Ulaya kudadeki. Dili la Sanchez Coutinho la Buma. Hispania Italia hapatoshi Ulaya. Ronaldo vunja rekodi ya Pele, Lukaku hakamatiki. Hilo ni gazeti la Champion. Pia unaweza kupata nakala yako kusoma kwa undani habari hizi za michezo. Gazeti la Bingwa limeandika ngoma Tambwe mmoja kutimka, lengo kumpitisha mkali wa hat-trick ni yule aliyekinukisha ligi ya mabingwa Afrika. Okwi mdogo mdogo kama Kobe. Stars piga hao Botswana. Ronaldo ampoteza Pele. Huo ni ukurasa wa kwanza wa gazeti la Bingwa, na ukurasa wake wa nyuma umeandikwa waacheni tu, wamesumbua lakini wamebaki katika timu zao. Hiyo ni habari kubwa inatokea kwenye ukurasa wa nyuma wa gazeti la Bingwa. Habari nyingine ni Ronaldo ampoteza Pele, kocha Swansea City amwagia sifa Sanchez. Hizo ni habari zinatokea pia kwenye ukurasa wa nyuma wa gazeti la Bingwa ambao ni gazeti la michezo. Na mpaka hapo tunafikia mwisho kabisa uchambuzi wa magazeti kwa leo. Unaweza ukapita kwenye tovuti yetu ya millardayo.com kupata habari hizi kwa ufupi. Lakini pia usisahau kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook, Twitter na Snapchat kwa jina la Millard Ayo, bila kusahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ya Millard Ayo. Mimi ni Janeth Mesomapya, hii ni AyoTV, weekend njema.
Ishi bila wasi na Red Relax kutoka Vodacom. Piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli, chagua Red.
Vodacom, power to you.